Kujifunza elimu ya vidudu ulishampita. Ndio maana hata ukisema umshawishi aende kwenye ule wakati, hataweza kukubaliana. Amen. Amen. Juzi tumepata shahada, alafu mtu mmoja akasema nimewatafutia chuo muendelee. Akasema kweli tukipata tunaendelea. Akatupelekea majina, akatuandikisha. Tunamuuliza level gani tunaenda kusoma? Ni diploma. Yaani umetoka kwenye shahada urudi kwenye diploma. Tukamwambia hatusomi. Akasema unajua bwana, hatusomi ili tupate cheo, tunasoma ili tuelewe. Hivi mimi nikamwambia Bushishi, nikasema hivi kanisani kwangu na kwako wakisikia tuko tunasoma diploma wakati tumetoka kwenye tumepata shahada inakuwa nini? Umerudi nyuma ya wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa katika maisha yetu Mungu ametuwekea kitu cha msingi sana ambacho kinaitwa muda. Sasa wewe kama mwanadamu unapaswa kujua kwamba siku zetu duniani zina mwanzo na zina mwisho. Haleluya. Siku za mwanadamu duniani zina mwanzo, zina mwisho. Mhubiri, mwandishi wa kitabu cha Mhubiri sura ya 8 mstari wa 8 anasema hakuna mwenye uwezo juu ya roho azuie roho, wala hana mamlaka juu ya siku ya kifo, wala hakuna kuruhusiwa katika vile vita, wala uovu hautamwokoa yule aliyemzoea. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika maisha ya Ukristo wetu ama katika maisha ya ubinadamu wetu, Mungu ameweka muda hapo ili tupate kutimiza makusudi yake, tupate kutimiliza kila mtu alichopewa akitimilize kwa muda na wakati unaostahili. Ikiwa unatakiwa kunywa chai asubuhi, halafu ukajikuta unataka ku breakfast jioni wakati hujafunga, uamini kabisa kwamba unauletea matatizo mwili wako, kwa sababu kitu kinachoitwa muda Mungu amekiweka ili utekeleze kusudi lililokusudiwa katika muda huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nikagundua kwa nini Wakristo wengi tunajikuta tunaishi maisha ya kucomplain. Tunaishi katika maisha ya kuhangaika. Kimsingi Wakristo wengi hatujui kutumia muda. Hatujui kufanya mambo yetu katika time iliyokusudiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ameweka nini ndani yako? Kuna wakati wa kukiandaa kila kitu ambacho Mungu amekusudia ukifanye, na kuna wakati wa kuingia kwenye utekelezaji wa kile ambacho Mungu amekusudia ukifanye. Amen. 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 Watu wa duniani wakati mwingine wanatuzidi hekima ya kawaida tu, ya kawaida. Wanapofanya mambo yao yamewekwa kwa mpangilio. Tukimchukua hapa mzee wa kanisa Bizimana, yeye ana mahali anafanya kazi kama kiongozi katika utawala, si ndio? Vitu ambavyo vinatakiwa vifanyike kwa mwaka vinakuwa kwenye mpangilio, si ndio? Unajua ndani ya mwezi Januari mpaka Machi Jambo fulani, jambo fulani linatakiwa liwe limefanyika. Kuanzia March mpaka Juni kuna jambo linatakiwa liwe limekamilika. Sasa unapokuwa mtu mwenye uwezo wa kufanya mambo yako kwa mpangilio, uwezekano wa kufaulu kutimiliza kusudi lako, uwezekano huo upo. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hili jambo limenisuta sana hata mimi. Unajua nilikuwa nafundisha na mimi linanisuta, si ndio? Wanadamu wengi ana uwezo wa kuamka asijue leo anatakiwa afanye nini. Kweli si kweli? Wakristo wengi, tuachane na watu wa duniani. Wakristo wengi ana uwezo wa kuamka asijue leo anatakiwa kufanya nini. Okay. Anaweza akajua kabisa leo ninatakiwa nifanye nini, lakini asiwe na uwezo wa kupangilia kwamba hili jambo hili nikamilishe mpaka saa 4 natakiwa nimefanya hiki, mpaka saa 6 natakiwa nimeshamaliza kitu hiki, mpaka saa 7 natakiwa nikifanye hiki. Huo utaratibu huwa hatuna, lakini huo ni utaratibu wa kimungu, kwa sababu Mungu mwenyewe anaishi katika kupangilia mambo anayotakiwa ayafanye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukitaka tuwe na mafanikio, tukitaka tufanye vitu vizuri kwa kupendeza, kwanza kujipendeza mwenyewe na kwa kumpendeza Mungu, tunatakiwa tuwe na uwezo wa kukaa ama kukaa kwenye timetable, kwenye ratiba. Ratiba kawaida inaendana na muda, si ndio? Hata ukienda kwenye sherehe utasikia saa fulani mpaka saa fulani anaingia mgeni rasmi, saa fulani hotuba ya mtu fulani, saa fulani. Sasa angalia hata namna tunavyoendesha ibada zetu. Amen. Amen. Hata namna tunavyoendesha ibada zetu. Sasa hili sijui ni somo la kichungaji kwa ajili ya kuendesha kanisa. Haleluya. Haleluya. Angalia hata viongozi wetu wa ibada ama wale wanaotupeleka kwenye praise and worship hawana kawaida ya kuangalia muda. Yaani muda wa mhubiri unaweza kufika wakati yeye tayari ndio ameshafika mbingu ya tano. Bwana asifiwe sana. Jamani, hata Roho Mtakatifu ana uwezo wa kufanya kazi ndani ya muda uliopangwa. Sio kama tunaelewana hicho kitu. Roho Mtakatifu anaweza kufanya kazi ile ile ambayo angeifanya kwa muda ambao wewe unafikiri ataifanya, akafanya ndani ya muda ule ule uliopangwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilienda nchi fulani, wakanipangia kuhubiri. Sasa unajua ni mhubiri umetoka nje ya nchi, alafu umetembelea nchi nyingine, unajua kabisa watakupa muda mrefu, si ndio? Lakini wakati nimesimama nikaambiwa dakika 15. Niwe nimeshamaliza kila kitu. Lakini ndani ya ule muda nilopewa, dakika 15, dakika 12 tayari watu walikuwa wameshajazwa Roho Mtakatifu. 15 zinaisha, askofu ameshapewa maiki yake na watu wako vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa umepewa dakika 15, introduction yenyewe inachukua dakika 10. Utaweza kuhubiri dakika 5? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wapendwa, Sisi ni mawakili wa Mungu katika eneo la muda. Ni lazima tumwombe Mungu katika maisha ya kihuduma, maisha ya kawaida, tuwe na uwezo wa kutumia muda vizuri kwa mafanikio. Kwa mafanikio. Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza na mstari wa pili anasema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi. Umeona huyu mwandishi? Kwa kila jambo kuna majira, na kila majira, ndani ya majira kuna wakati ama kuna nyakati. Sasa tuchukulie mfano, sisi tumepewa, labda umepewa Kamugisha kuishi miaka 100 duniani, na ndani ya miaka 100 kuna kusudi ambalo Mungu ameliweka ulitimize ndani ya ile miaka 100. Ni lazima umpeleleze Mungu ujue ni nini Mungu anataka ufanye, alafu ndani ya yale majira ya mwaka ya miaka 100 upangilie mida au nyakati ambazo utatimiza jambo fulani. Bwana asifiwe sana. Mose, upo? Una umri wa miaka mingapi? Taja. Mimi na 52, naenda 53. 26. Ulishapanga kwamba nikifika umri fulani natakiwa kuoa? Hujapanga? Failure. Na hapo ndipo tunashindwa kufanya mambo kwa wakati na kwa ufanisi. Amen. Yaani kijana, unapokuwa katika makuzi yako, kuoa kupo ni kitu kimewekwa na Mungu na watu wote wanajua. Ndio maana tukikaa hapo tunapiga kelele, vijana oweni, vijana oweni, kwa sababu ni kitu ambacho kipo, lazima kifanyike. Kwa hiyo unapofika wakati fulani lazima uweke malengo kwamba mpaka umri wa miaka fulani natakiwa kuwa nimeoa. Manake ndani ya hiyo time frame, sawa, utakana Mungu unamwombea, unamwomba Mungu ndani ya hicho kipindi, na ujue ndani ya hicho kipindi ndicho kipindi ambacho shetani ataweka mapingamizi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Si unajua safari uliyoianza ni lazima uimalize, si ndio? Unakwenda Kigoma, lazima ufike Kigoma. Umepanga kwenda Dar es Salaam, lazima ufike Dar es Salaam. Na ujue kila safari ina vikwazo vyake, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo safari ya lengo lako ambalo unatakiwa kulitimiliza, humu katikati kuna bato, kuna kujiandaa wewe mwenyewe, kuna kumwomba Mungu akufanikishe hilo jambo, lakini wakati huo huo kuna adui ambaye anasema hili jambo hautafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kila jambo kuna wakati. Kwa kila jambo kuna wakati. Katika maisha yako ya kiroho, ni nini unakusudia kufanya kwa ajili ya Mungu? Ni nini unakusudia kufanya kwa ajili ya familia? Ni nini unakusudia kufanya kwa ajili ya maisha yako binafsi? Lazima haya mambo uyaweke katika mtiririko wa kimaisha, wa kiutendaji. Huku Mungu anakusaidia na wewe huku umetimiza wajibu wako wa kupangilia. Usiendeende tu kwa sababu yaani unashtukia tu umefika kwenye jambo fulani, ni hukulitendea kazi. Hukulitendea kazi. Vitu vingi tunafeli. Vitu vingi tunafeli. Bwana asifiwe sana. Vitu vingi vinafeli. Ingekuwa ni kama Linaingia ndani yako kama vile ambavyo limeingia ndani yangu ndani ya juma hili, pengine lingekusaidia, lakini ukiona ni mchungaji tu anaongea, linaweza lisikusaidie, linaweza lisikusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu atatoa hesabu mbele za Mungu kwa ajili ya muda. Wangapi walikuwa wanalifahamu hilo? Amen. Amen. Kila mtu atatoa hesabu kwa ajili ya muda. Maana kama Mungu aliweka muda wa kuishi, atadimandi kila ambacho kinatakiwa kifanyike ndani ya huo muda. Bwana asifiwe sana. Na unajua wapendwa, kila mtu aliyoko mahali hapa, kila mtu ambaye yuko hapa ana talanta ambayo alipewa, si ndio? Amen. Kila mtu ambaye yuko hapa ana talanta, ana karama, ana kipawa ambacho Mungu alimpatia, sio kwa sababu ya manufaa yake, ni kwa sababu ya manufaa ya Mungu. Amen. Ndio maana unapotaka mafanikio kwenye kila ambacho Mungu anataka ukifanye, usitegemee sapoti. Nimekumbuka mzee ndio alikuwa anatukumbusha vizuri. Yule mama wa Nzega alisema, wangapi wanataka kutiwa moyo? Mimi sikuielewa vizuri, leo ndio nimeielewa vizuri kwamba kuna watu wako kanisani kila kitu anataka atiwe moyo. Akauliza, je, Mungu alishakupa moyo, unataka na wapili, uongezewe na wapili? Kwa hiyo kuna watu wapo kanisani kila siku anataka aongezewe moyo, aongezewe wa pili, wa tatu, wa nne. Sasa kila siku naongezewa. Jumapili umetiwa moyo wa kwanza, imeenda katikati ya ibada ukatiwa wa pili, Jumapili nyingine utatiwa mwingine, utakuwa na mioyo mingapi? Na unajua mwanadamu anaongozwa na moyo mmoja. Amen. Anaongozwa na nafsi moja, hatuongozwi na nafsi mbili. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ukitaka mafanikio yoyote, ukitaka kutimiliza kusudi la Mungu, usisubiri kundi la watu. Kwa sababu ulipopewa, ulipewa wewe mwenyewe peke yako. Na atakayekuwa msaada wa kutimiliza hicho ambacho Mungu anataka kukitimilize ni wewe mwenyewe, wala sio mchungaji, wala sio wazee wa kanisa, wala si mtu mwingine, ni wewe kama wewe ulivyo. Haleluya, haleluya. Jana nikawa nagombana na rafiki yangu hapa, mwalimu. Niko pale, muda wa mazoezi ya kwaya umefika, watu wanapiga story. Piga story. Alafu nikampigia simu mtu mmoja, nikamuuliza, wewe kwa nini hujafika kwenye mazoezi? Mazoezi tuna, akataja muda wa mbele kabisa, lisaa, nusu saa ya makubaliano. Nikamwambia mwalimu, you are not serious, hamko serious. Na nikamvunja moyo, badala ya kumtia moyo nikamvunja moyo. Na leo namvunja moyo na washirika wako wote na wavunja moyo. Hamtafika mahali mkiishi vile nilivyoona jana. Hamtafika mahali. Unajua kuna wakati unatakiwa umvunje moyo mtu ili anyanyuke. Sio kumpaka mafuta kwa mgongo wa chupa wakati anaharibika. Anatoa usaha, then unamwambia umeshapona, umeshapona. Ule usaha ingiza kabisa pamba. Ataumia, lakini baadaye, baada ya muda, maumivu yakiisha, ile nyama itaanza kushikana. Itaanza kushikana. Nikamwambia mwalimu, hamtafika mahali. Ile time ambayo mlijipangia kwamba ni time ya mazoezi. Amen. Amen. Ngoja niulize swali kabla sijaenda huko. Ni nani ambaye wakati wa kula